Agano Jipya siku ya kenda, jumla ya siku 26, alama za urambazaji. Baada ya kuuawa kwa Shemasi Stefano, mateso makubwa yalikuza miongoni mwa viongozi wa madhehebu ya Kigiriki huko Yerusalemu na wakatawanyika. Tukio la Yesu kupitia kwa watu waliotawanyika linatimiza njozi ya Mungu katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka 3. Mataifa yote yatabarikiwa kupitia wewe na watoto wako. Mauaji ya Stefano husababisha mawimbi katika pande tatu kwa wakati mmoja. Katika wimbo wa kwanza, kanisa lilianzishwa huko Samaria na Filipo, na baada ya kukutana na ofisa wa cheo cha juu aliyesimamia fedha za Kandake, Malkia wa Ethiopia, na kuhubiri juu ya Yesu, alienda Asodo na Kaisaria ili kueneza Injili. Wakati huu Petro na Yohana, wakuu wa kanisa la Yerusalemu, wanatembelea kanisa la Wasamaria. Wimbi la pili ni kuonekana kwa Paulo. Sauli ambaye alikuwa akienda Damasko ili kuwakamata watu waliotawanyika, alikutana na Yesu njiani kuelekea Damasko, akaongoka na kuhubiri huko Damasko. Alikaa katika mji wake wa kuzaliwa wa Tarso kwa miaka 3, siku 15 huko Yerusalemu na miaka 10 huko Arabia. Wimbi la tatu lilikuwa ni kuundwa kwa kanisa la Antiokia la Syria. Antiokia ndipo baadhi ya watu waliotawanyika kutokana na kazi ya Stefano walikaa wakitafuta mahali pa kuishi. Huko alianza kuhubiri si kwa Wayahudi tu bali pia kwa Wagiriki wasio Wayahudi, na kanisa likaanzishwa. Hili ndilo kanisa maarufu la Antiokia la Syria ambalo lilituma na kutuombea ili tuende kwenye safari ya kwanza, ya pili, ya tatu ya umishonari. Kanisa la Antiokia la Syria linatuma michango ya msaada wa njaa kwa kanisa la Wayahudi la Yerusalemu kwa upande wa Barnaba na Sauli. Wakati huo huo, shida inakuja kwa kanisa la Yerusalemu. Na Yakobo, ndugu ya mtume Yohana, anakatwa kichwa na Petro amefungwa, lakini anaachiliwa na malaika. Barnaba na Sauli wanaporudi Antiokia, wanamletea Yohana Marko mpya wa Barnaba. Wao ni washirika wa safari ya kwanza ya umishonari. Kanisa la Antiokia la Syria ni kanisa linalotuma watu. Aliondoka Antiokia akamgeuza mtawala Sergio Paulo huko Kupro na huko Perga. Marko alikata tamaa na kurudi. Kanisa la Galatia linaanzishwa wakati wa safari ya kwanza ya umishonari. Hata hivyo, baada ya kumaliza safari ya kwanza ya umishonari na kufika Antiokia, kanisa la Antiokia la Syria liko katika machafuko. Usipotahiriwa na kushika kisheria hutaokolewa. Macho macho ya Wayahudi waliolishambulia kanisa la Antiokia la Shamu.
Baada ya tukio la Yesu, mgogoro kati ya jumuiya ya kanisa na jumuiya ya Wayahudi ulikuwa mkubwa. Paulo anaamini kwamba hati rasmi ambazo zimepitia mchakato wa kisheria zinahitajika kutoka kwa kanisa la Yerusalemu, ambapo mitume wakuu kama vile Petro na Yohana, kama ishara za Orthodoksi, wanahudumu. Baraza la dini ya Kikristo ya Yerusalemu litafanyika. Amen. Agano Jipya siku ya.